Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio katika taifa la Tanzania. Baada ya misaada kukatishwa kuelekea taifa la Tanzania, Watanzania kuna mchakato wa kuwekewa ushuru mpya ili hela kupatikana za kununua dawa za kudhibiti ugonjwa hatari wa ukimwi. Kulingana na vile tumepokezwa habari, sasa imekuwa ngumu tena zaidi. Matokeo yameanza kuonekana katika uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Vile unatazama hewani ni kwamba serikali kukusanya mapato kuimarisha udhibiti ukimwi. Sasa kuna hela ambazo sasa itabidi Watanzania wanachangishwa kwa njia ya kutoa ushuru ili hela zipatikane za kupambana na ugonjwa wa ukimwi na kununua dawa. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kabla nizame kwa undani na kukuelezea kwa kina, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kada, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Kuna chapisho hapa, naomba tupitie moja kwa moja ili Watanzania waelewe na watazamaji wote kwa ujumla, ili kujua ni kipi ambacho kinaendelea nchini Tanzania. Serikali ya Tanzania imeteua ushuru mpya unaoitwa HIV Response Levy. Yaani ni ushuru mpya sasa umeanzishwa wa kupambana na HIV. Unaitwa HIV Response Levy ambao umeanza kutekelezwa rasmi kuanzia tarehe mosi Julai 2025 kulingana na sheria za fedha ya mwaka 2025 iliyopitishwa Juni 30 mwaka huu wa 2025. Sasa ilipitishwa, lakini sasa imeanza rasmi. Ushuru huu unalenga kukusanya takriban shilingi bilioni 586.4 ili kujaza pengo la ufadhili. Sasa sikiza, ufadhili wa mapambano dhidi ya ukimwi na kusaidia mfuko wa afya kwa wote unaotambulika Universal Health Fund, baada ya kupunguziwa kwa misaada ya kimataifa hasa kutoka Marekani kupitia mpango wa PEPFAR. Ushuru huu unatozwa katika sekta mbalimbali ikiwemo sasa wale ambao wanaenda kutozwa ushuru huu, sikiza, mmefikiwa. 1. Magari yanayoagizwa nje ya mashine nzito. Ikiwa unataka kununua gari jipya ukiwa Tanzania, sasa sikiza, ushuru utalipa ili kutoa usaidizi kwenda kununua dawa za kudhibiti ugonjwa wa ukimwi. Wale wakwasi ama wale ambao wako na mihela mmefikiwa kulingana na size, yani kiwango cha gari, uzito wa gari. Sasa sikiza, cc ni ngapi, unalipishwa ngapi? Sasa sikiza, kulingana na uwezo wa injini au aina ya gari, mashine, kiasi kinachotofautiana kuanzia wale ambao watatozwa shilingi 50,000 hadi shilingi 50,000 ni wale ambao wanaenda kununua gari ambalo liko na 1000 cc. Hiyo ni ile gari ndogo, 1000 cc ni ndogo, utakuwa unalipishwa shilingi 50,000 ukienda kununua kutoka taifa lingine hadi shilingi 200,000. Kwa hivyo ni kati ya 50,000 hadi 200,000 ikiwa unanunua gari la 1000 cc. Wale ambao wananunua zaidi ya cc 1000, sasa tusikize. Yule ambaye anaenda kununua gari ambalo liko zaidi ya cc 2500 utatozwa ushuru Wa shilingi 250,000 kwa mashine nzito kama excavators na bulldozers. Kwa magari ya umeme EVs inategemea uwezo wa betri, shilingi 95,000 hadi shilingi 250,000. Wale wanaenda kununua magari makubwa makubwa, mtatoa hela nyingi zaidi ili dawa za kudhibiti ugonjwa wa ukimwi kununuliwa nchini Tanzania. Mafuta shilingi 10 kwa kila lita ya petroli, diseli na mafuta ya taa. Sasa gharama imeongezeka, kumaanisha inflation, yaani gharama ya juu ya maisha itaanza kushuhudiwa nchini Tanzania, na hii tumekuwa tukisisitiza wakati tunafanya uchanganuzi, lakini kuna wale ambao hawakutilia maanani. Sasa sikiza vile imekuwa. Madini asilimia 0.1 ya thamani ya jumla ya madini. Tikiti za treni, wale ambao watakuwa sasa wanatumia magari moshi, sasa sikiza, shilingi 500 kwa kila tikiti. Sasa tiketi tuseme ni ya shilingi ngapi? Lazima utatozwa shilingi zingine za ushuru ambazo ni shilingi 500 juu yake. Sekta nyingine ikijumulisha ushuru wa ziada kwenye kamari na tiketi za ndege umefikiwa. Hatua hii inakuja wakati ambapo misaada ya kimataifa hasa kutoka USAID na PEPFAR imepunguzwa sana mwaka 2025 kutokana na maamuzi ya serikali ya Marekani na kusababisha hatari ya kukatika kwa dawa za ARVs na huduma za kinga kwa mamilioni ya Watanzania wanaoishi na VVU. Ripoti za UNAIDS na mashirika mengine zinaonya kuwa kupungua huku kunaweza kusababisha ongezeko la maambukizi mapya na vifo vinavyohusiana na ukimwi. Serikali inasema ushuru huu ni hatua ya kujitegemea ili kuendeleza mafanikio yaliyopatikana katika kupunguza maambukizi na kutoa matibabu, ambapo karibu Watanzania milioni 1.7 wanaishi na VVU. Kwa hivyo habari ndio hizo. Kwa sababu misaada imekatishwa rasmi kuelekea taifa la Tanzania na hata mataifa mengine, kwa sababu baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuingia afisini, aliweza kukatisha lile shirika la USAID ambalo lilikuwa likitoa usaidizi hapa na pale. Sasa imebidi serikali ya Tanzania itafute mwanya wa kukusanya ushuru wa kutosha kuhakikisha kwamba ARVs ama dawa zile za ukimwi zimepatikana katika taifa la Tanzania. Ikiwa unaenda kununua gari, utatozwa ushuru kuhakikisha ya kwamba dawa za ukimwi zinapatikana. Ukienda kuagiza gari zaidi ya cc 1000 utatozwa ushuru wa shilingi 50,000 hadi shilingi 250,000 nchini Tanzania, na wale ambao mtanunua zile kubwa kubwa magari ya uzito mtatozwa ushuru wa hali ya juu. Hivyo ndivyo Tanzania imefika, na Watanzania watachangishwa hela za kununua dawa za ukimwi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika kukueleza matukio yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye, lakini unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama haujabonyeza, kama njia moja ya kutukabidhi like. Nikiwa huja subscribe, kama kitufe kile ambacho kipo pale chini umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscriber, asante kwa kuzidi kunipiga jeki, usibonyeze. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe hivyo tu inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele, gonga hicho kengele ili wakati wowote tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.